Watu wametoka familia zile ambazo tunaziita ziko na roho. Bwana asifiwe. Divorce. Divorce. Hizo familia ukitaka kulinuka kama deliverer, Bwana asifiwe, lazima uangalie watu ni kitu gani kilikuwa kinawasababisha watoke kwa ndoa. Praise the Lord. Uangalie, mbona mama yangu akatoka kwa ndoa, mbona auntie akatoka kwa ndoa. Bwana asifiwe. Then ukiingia kwa ndoa lazima ukuwe tayari kukabiliana na mambo yale, kwa sababu wote ukisikia your mother, your auntie, Bwana asifiwe, they have the same story ya kwamba wanasema wanaume wananga akili, basi hata wewe utasema wanaume wana akili. Praise the Lord. Ukisikia mtu anasema huyu mzee alinichapa sana, na uingie kwa ndoa, unasikia, unaona huyu mzee ukimwambia hatuna chumvi anakuweka kofi. Bwana asifiwe. Then unapaswa kujua divorce yetu kwa hii familia inatokana hapa. Ndio mimi niinuke, ndio watoto yangu, watu wengine niwaambie ndoa inafanya, iko na upendo, iko na hii, iko na faida. Then lazima ujue. Bwana asifiwe.